Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Mtoto mmoja ambaye KTN iliangazia siku ya Jumapili kuwa maisha yake yalikuwa hatarini kutokana na mgomo wa wauguzi uliokuwa ukiendelea katika hospitali ya rufaa kaunti ya Garissa amefariki. Kulikuwa na madai kuwa mtoto huyo hakupata usaidizi uliostahili kwani wahudumu wa afya walikuwa kwenye mgomo, lakini usimamizi wa hospitali hiyo umesema kuwa mtoto huyo alihitaji matibabu maalum. Hamza Yussuf anatufungulia taarifa hizo kutoka kaunti ya Garissa.
I'm worried about my son, and I don't know what happened.
Tulipozungumza na Nur Abdi Salat kabla ya kuaga kwa mwanawe, alikuwa na wasiwasi kuhusu hali itakavyokuwa, kwani dalili alizoshuhudia ni ya kumnyima usingizi. Cha kuvunja moyo zaidi ni kuwa mtoto huyo hakuwa na mtu wa kumwokoa. Kulingana na wahudumu wa afya katika hospitali kuu ya Garissa, mtoto huyo alikuwa na mahitaji mengi ikiwemo mashine spesheli ya kumwokoa, na kwa wakati huu hawana mashine hizo hapa Garissa.
We even requested, we are actually even telling the parents that we have services ongoing here. They can receive those services, but should they require to be transferred to Kenyatta National Hospital, the ambulances stand by. 24/7, our ambulances are actually standby. But the parents said if it's okay, if services can be given here, there was no need for them to be taken to Kenyatta National Hospital.
Faith Mwende pia alipoteza mtoto alipokuwa akijifungua. Kwa mjibu wa dadake, mtoto huyo angeokolewa endapo madaktari maalum wangekuwepo, kwani anadai waliomsaidia dadake kujifungua walikuwa ni wanagenzi.
Baada ya kumlalisha kwa kitanda, hapo ndio uchungu imepotea. Mtoto akatoa kichwa nje, kitoa uchungu ikapotea tena. Baada ile ya kung'ang'ana na mtoto atoe makosa, naona ni ya daktari kwa sababu afuruta ile mtoto.
Kwa sasa hali ya hospitali kuu ya Garissa imerejea kama kawaida, japo baadhi yao bado hawajarejea.
Health workers were requested to resume duties as they will get paid this week, starting on Tuesday, from Tuesday onwards. And of course, the money now has come. Their salaries now will any time be wired to their accounts.
Wanachosubiri wahudumu wa hospitali hii ni wapo hayo ni maneno tu au watalipwa kama walivyoagana na wahusika. Baada ya mkutano wa masaa kadhaa, wahudumu katika hospitali hii ya Garissa waliafikiana kuendelea na kazi licha ya kutolipwa mshahara wao mwezi Agosti. Kwa jamaa na marafiki waliopoteza watoto wawili humu ndani wakati wa mgomo, wanasema hilo ni kazi ya Mungu na kazi ya Mola haina makosa. Hamza Yussuf, KTN Leo, katika hospitali kuu ya Garissa.